Ili jirani naye aje ahubiri. Kwani we Mungu na nini nami? Basi nisamehe. Msamaha utasamehewa, utakuwa mtu mwingine, utakuwa baba mzuri, utakuwa mama mzuri, utakuwa msichana mzuri, utakuwa mvulana mzuri, utakuwa mtu wa kuheshimika kwa sababu umerekebisha matendo yako. Haleluya! Tunasoma katika chuo cha Bwana, neno la Mungu limenena wazi. Dorokasi naye akawa kanisani, anahudumu kanisani, akaangalia ni kazi ipi nitakayofanya ndani ya kanisa. Akaona kwamba hapa ndani kuna wamama wajane, kuna watoto wa mayatima hapa, acha nichague kazi ambayo nitaweza kuwabariki hawa wamama. Akanunua vitambara, akanunua magora ya maleso, akanunua hata champali, watu wanatembea na miguu chuma. Akasema acha hawa niwabariki. Siku ya Bwana ikafika, watu wakashangaa, Dorokasi amelala mauti. Watu wakasikia hizo habari wakakusanyana, lakini wengine wakawa na huzuni mno, wanasema na huyu mwanamke anawezaje kwamba akufe? Huyu mama si wa kufa, huyu mama ni wa kuishi. Maana angalieni hata hii leso, nilikuwa natembea na leso moja, akaja kanibariki na gora moja, mwingine nikawa mimi hata champali sina, akanunua champali akaja kanibariki. Utanitambuaje kama mimi nimeokoka? Mpendwa, utanijuaje kwamba nimeokoka? Matendo lazima yafuatane pamoja nawe. Lakini ninawaomba kwa rehema zake Mungu, wakati ni leo, wakati ni leo, hakuna wakati tena. Badilisha nyenendo zako, badilisha tabia zako, badilisha tabia zako, badilisha, maana siku yaja usiodhania. Bwana Yesu asifiwe sana. Achonyi bamba tamwana msikizo kambirwa dite na kuna sikira vivyo. Lakini nataka niwaambie kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifanya. Hakuweza kumlaza mzee yule kiholela tu, alaka alijua kwamba kuna roho hapa ambazo zinahitaji neno la uzima. Kuna watu hapa ambao wanahitaji kukombolewa. Usione haya. Siku ni siku njema ambayo Bwana amepata kuileta. Jiulize katika ndani ya nafsi yako ya kwamba mimi hata kama nitajikaza kisabuni, je, atakapokuja leo nitasema nini? Tasema nini mimi? Lakini umebarikiwa wewe kwa sababu umesikia gombo la chuo. Nalo kwa sababu ni neno lina uzima. Neno ni nyundo, wapendwa. Neno ni upanga unaokata kuwili. Ukinikata mimi ninayehubiri, na hata wewe pia litakukata. Kwa hivyo una haki ya kumwambia, kwani mimi ni nani? Ulipeana uzima bure, ninapumua bure, mimi nitakupa nini Bwana? Acha nikupe maisha yangu, nawe utakuwa wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumaliza, sitaki kukufungia. Unaweza katika ndani ya moyo wako ukawa unasikia kudundwa, unasema kwani yule jirani hamalizi? Mimi nataka niwe wa kwanza nikaombewe. There is a room for you. There is a room for you. Kuko na nafasi kwako. Gairi moyo wako, gairi moyo wako, gairi moyo wako na umkubali Kristo Yesu. Maana Yesu ndiye njia na kweli na uzima, na kila anayekwenda kwa Baba yake huyo hawezi kuaibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona ni wakina nani hapa ambao wamepotoka kiakili? Watu ambao wamepotoka kiakili kwa sababu wameokoka. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa ameokoka kama amepotoka kiakili. Akili zetu ni safi na tunajua tunalolifanya. Lakini Mungu ananena wazi ya kwamba urekebishe matendo yako. Rekebisha matendo yako. Siku moja mtumishi wa Mungu akawa ametumwa aende Ninawi, aende akawaambie ya kwamba zile dhambi ambazo walikuwa wakizitenda zimefika machoni kwa Bwana. Akajaribu akaukimbia uso wa Bwana, akaenda akahijack merikebu, Akaingia ndani kwa sababu anakimbia uso wa Bwana, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na mipango naye sawa sawa. Kule katika ndani ya merikebu watu wanashangaa, mbona tunaona kwamba tunahangaika, mbona tunaona kwamba kuna dhoruba? Hivi vyote vinasababishwa na nani? Kuna mtu ambaye anasababisha hii. Akafuatwa akaonekana amelala kwenye kirago. Na wewe unafanya nini hapa? Sisi tunahangaika, tunataka kufa, na wewe umetulia hapa. Kuna nini hapa? Akaulizwa, unatoka wapi? Wewe ni kabila gani? Akasema ya kwamba mimi ni Mwebrania, lakini nilikuwa nakimbia uso wa Bwana. Na sasa sisi tunataka kukufa, na wewe mbona uko hapa? Tukufanyeje mtu wewe? Achani tupige kura. Na kura ikapigwa, ikamwangukia, akaambiwa basi wewe ndio tunafaa kwamba tukuingize ndani ya maji tukutupe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashehena ya vyombo yalikuwa yametumbukizwa kwa maji kupunguza uzito wa merikebu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa kuna mipango, alipotupwa tu ndani ya maji, basi samaki akawa yuko karibu, akamumeza, akaingia tumboni. Safari ikaendelea. Safari ya siku 3 alifika kwa siku moja, na akachukua gombo la jua akawaambia kwamba Mungu amenituma. Mungu amenituma wapendwa, ya kwamba niwaambie dhambi zenu zimefika machoni kwa Bwana, nanyi mnastahili kabisa ya kwamba muache uovu wenu. Mfalme akasema, na hii ni nini hii? Hii ni kweli, mtu ametoka masafa ya mbali ya siku 3 ameenda kwa siku moja, kisha amefika hapa. Mimi na ufalme wangu ni nini? Acheni na mimi pia nipige magoti, nijifishe mavazi ya magunia na majivu nijipake, nimulilie Mungu, angalau isije Ninawi ikachomwa. Na watu wakasadiki, watu wakakaa katika maombi mpaka Mungu alipogairi akasema, basi nimesikia kilio chenu na ninyi hamutaweza kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini matendo yao walikuwa yamefika machoni kwa Bwana. Sijui wewe matendo yako yamefika wapi, lakini neno la Mungu kwa sababu ni uhai limekuja wakati unaofaa. Geukeni kwa Mungu nanyi mtaona baraka za ajabu. Nataka niombe. Mungu wangu, Baba yangu, nakushukuru. Pokea sifa na utukufu na adhama kwako Bwana. Uinuliwa Jehova, maana hakuna